Maandiko inasema Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them that have obtained like precious faith with us through the righteousness of God and our Savior Jesus Christ. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you. I bless your name and I thank you because you are mighty, you are able, you are good, and you are wonderful. Holy Spirit, how I pray that right now I pray that revelation knowledge flows freely. Holy Spirit, now I thank you because you are in this place with us. Thank you, Holy Spirit, now I pray that you may fill me again, that I may speak to thy people. I bless your name and I thank you, Lord. King of glory, you are worthy. I praise your name and I'm not ashamed of your name. In the name of Jesus, I pray. Amen. Hii ni waraka wa pili wa Petero, na Petero anaandika hii barua, anawaandikia watu ambao wamekuwa exiled, watu ambao wamekuwa scattered all over sababu ya imani yao ya kumwamini Yesu Kristo. Petero anawaandikia hii barua, na anapowaandikia hii barua anawaandikia watu ambao wameokoka. Haandikii watu ambao bado ni wenye dhambi. Anaandikia watu ambao wamempokea Yesu, watu ambao wanamjua Yesu ni nani, watu ambao wamepokea baraka ama wamepokea msaada wa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Anaandikia watu ambao wanatambua Mungu ni nani. Anaandikia watu ambao ni miliki ya Mungu. Anaandikia wana wa Mungu. Anaandikia watu ambao wanajua ya kwamba Yesu akikuja leo wanaenda wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wameokoka. Kwa hivyo Petero anawaandikia barua, na hii ni waraka wa pili. Petero anawaambia kwamba jina langu ni Simon Peter. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu hapa tuna majina. Tumezaliwa katika jamii tofauti tofauti na tumepewa majina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo majina utapata ya kwamba hayo majina hayana maana bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa anaitwa Simon Peter. Alikuwa mwanafunzi wa Yesu, na lakini alikuwa mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa kielele sana. Lakini alikuwa na so many encounters na Yesu. Maandiko inasema hata wakati mmoja akasema Yesu mwana wa Mungu. Wakati mmoja akasema simjui. Wakati mmoja akatoroka na akamkana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo katika ukomavu wa neno la Mungu anaandika barua na anawaandikia wale waliokombolewa kupitia katika damu ya Yesu. Anawaandikia barua, anawaambia mimi ni Simon Peter, lakini tu si Simon tu, ni yule Simon aliyebadilika, ni yule Simon ambaye amejawa na Yesu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tuko na jana yetu, na tukiangalia jana yetu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umefeli Mungu katika njia mingi sana pale jana, lakini leo ni tofauti. Simon Peter alikuwa so weak pale jana, alikuwa amemfeli Yesu mara mingi sana. Kwa nini alikuwa amemfeli Yesu? Alikuwa amemfeli Yesu, pengine hakukuwa na Roho Mtakatifu unaoishi ndani mwake. Haleluya. Lakini sasa hivi anapoandika hii barua, anaandika hii barua kama mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anatupatia nafasi ya kuweza kubadilika, lakini hatubadiliki tu kwa nguvu zetu. Tunabadilika tu kupitia katika maandiko, ambaye neno hili ambalo limeandikwa ndio linafanya mawazo ya mwanadamu yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya mwanadamu yanabadilishwa tu na neno. Na neno ni nini? Neno ni mtu. Maandiko inasema katika kitabu cha John chapter 1 verse 1, inasema in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God. Hallelujah. Maandiko inasema katika kitabu cha John 1:14 inasema kwamba na hili neno lilifanyika mtu. Tunaongea kuhusu mtu na jina lake ni Yesu Kristo. Bila Yesu Kristo hakuna mageuzi katika maisha ya mwanadamu. Real repentance is through the word of God. Kama neno la Mungu halitakuwa, basi hakuna toba. Toba si kusimama na kupiga mguu chini ukisema Mungu nisamehe. Hiyo si toba. Toba ni kusikia neno, kusikia maandiko. Unaposikia maandiko linakugeuza kutokea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Simon Peter anaandika hii barua akiwa mtu ambaye amegeuka. Nini imemgeusha? Amegeuka Na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunajua kwamba tulizaliwa tukiwa wenye dhambi. Haleluya. Sasa hivi sisi ni watenda, si tumeokoka? Sisi wote tumeokoka. Kuna mtu hajaokoka hapa? Kama hujaokoka tukuombee wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka ni kwa sababu tulimwamini tu Yesu. Hatujaokoka ni kwa sababu kuna vitu vingine tumefanya. Tulimwamini tu Yesu. Tulipokea injili ya Yesu Kristo. Tuliposikia, maandiko inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Mimi na wewe tuliokoka kwa kumsikia kuhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tuliokoka kwa kusikia habari ya Yesu Kristo. Maandiko inasema imani huja. Haleluya. Pesa huja aje? Kwa kufanya kazi, sivyo? Utajiri huja kwa mtu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambayo inakuja kwa maisha bure. Dada ama ndugu, wewe bado ungali mchanga, you are still a youth. Unasema kwamba maisha ni mazuri huko mbele, nitabet, sijui nitafanya nini ndio pengine niweze kufaulu. Let me tell you something, you must work to get money. Bwana Yesu asifiwe. And if you don't work to get money, you will pay for it. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye kazi ndio upate pesa. Tukirudi kwa maandiko, maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Kama unataka kuwa na imani ya juu, imani huja tu kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Imani haiji kwa kusikia mambo mengine. Ukitaka kuwa na imani sana kwa siasa, sikiza siasa, utatwanga siasa sana. Ukitaka kuongea mambo ya Mungu, utasikiza maandiko. Maandiko inasema, ukisoma kitabu cha Ephesians chapter 2 verse 6 to 8, inasema ya kwamba tumeokolewa kwa njia ya neema kupitia nini? Kupitia imani. Inamaanisha wewe ulienda pahali ukasikia mtu akihubiri Injili. Uliposikia mtu akihubiri Injili, ulipata imani ya kuokoka. Hakuna kitu wewe ulifanya ndio ukaokoka. Hata kuokoka enyewe ulipewa imani ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ulipewa imani ya kuokoka. Hakuna kazi ulifanya. Usituambie nilipiga magoti sana. Usituambie pengine mimi ukiniona hivi sababu mimi ni mrefu ndio Mungu aliniokoa. Hakukuwa na lolote ambalo kilikuwa kizuri. Wewe hakukuwa na kitu kizuri. Maandiko inasema katika kitabu cha Ezekieli, Mungu anaongelesha wana wa Israeli. Ezekieli 16, Mungu anaongelesha wana wa Israeli, anawaambia nyinyi, anasema nyinyi kizazi chenyu kilikuwa pengine miaka nani, mlitoka kwa Amorite, mlitoka kwa nani? Mungu anawaeleza maneno, lakini pale chini Mungu anawaambia wewe ulikuwa umetupwa unagaagaa pale uwanjani kwa damu. Baada ya wewe kuzaliwa ulitupwa pale uwanjani unagaagaa. Mungu anasema hakuna mtu alikumwagia maji, hakuna mtu alikata kitovu chako. Mungu anasema hakuna mtu alipaka kitovu chako chumvi, hakuna mtu alikuweka na akakukava na manguo mazuri. Kila mtu alikuwa anakuangalia wewe ni mchafu, hakuna mtu anakutaka. Maandiko yanasema lakini mimi nilipokutazama. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu nani hauna vipimo. Upendo wa Mungu ni zaidi. Mungu anasema nilipokutazama ukiwa umegaagaa kwa damu. Damu gani? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tulipozaliwa tulizaliwa baada ya Adamu, na tulizaliwa kama wenye dhambi, si watenda dhambi. Tulizaliwa kama wenye dhambi. Mtoto mdogo mwenye amezaliwa siku ya leo ni mwenye dhambi, lakini inatakana asikie neno, na anaposikia neno atapata imani ya kuokoka. Anapookoka straight away ni mali ya mbinguni. Mimi na wewe leo kama uliokoka ya ukweli, Yesu akirudi saa hii, I can tell you tutakaa katika ufalme pamoja. Ni kwa sababu tumemwamini tu Yesu, si kwa sababu ati kuna kazi mimi na wewe tumefanya. Hakuna kazi tumefanya, tuliamini habari njema ambayo iliyohubiriwa. Maandiko inasema katika kitabu cha 1 Peter 1:10 inasema ya kwamba manabii walichunguza chunguza na kutafuta tafuta habari njema ambayo itakayohubiriwa kwa nyinyi watakatifu. Habari imehubiriwa, habari ya Aondoaye dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu ni kuondoa nature ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tulipozaliwa kutoka katika tumbo ya mama yetu, si ati tulitenda dhambi ndio tukakuwa wenye dhambi. Tulizaliwa na dhambi. That's why mimi huwa nasema hata kwa hii kanisa, mtoto wa miaka 12 lazima akuje asikie Injili, sababu atasimama kwa kiti cha enzi kujibu ni nini uliyofanya ukiwa na mwili yako hii. Haleluya! Roho ndio inaokoka, mwili haiokoki, lakini utajibu ni nini ulifanya na mwili. It is important for a believer to stay a holy life, kwa sababu Mungu atahitaji ujibu ni nini ulifanya naye na mwili. Tulifanyika wenye dhambi si kwa sababu tulitenda dhambi, ni kwa sababu tulizaliwa na Adamu. Adamu ni kukaa yako. Haleluya! Adamu ni nani? Ni kukaa yako. Hata utoroke aje, Adamu ni nani? Ni kukaa yako. Lakini sasa waliozaliwa na mwili wa Adamu, maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 5:12 ukielekea 16 na 14 inasema ya kwamba wale wote ambao walizaliwa baada ya Adamu walifanyika wenye dhambi. Si kwa sababu ulitenda dhambi, ni kwa sababu ulizaliwa na hii mwili. Paulo anasema katika kitabu cha Romans chapter 7 anasema, "Oh wretched man that I am, who will help me? Who will save me?" Anasema, "Glory be to Jesus because he's the one who saves us." Yesu alipokuja, Yohana alipomtazama, Yohana anasema mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Anaondoa. Pale zamani katika Agano la Kale walikuwa wanachinja ng'ombe, mbuzi na kondoo ili iweze kufunika wapi? Kufunika nini? Kufunika dhambi. Haleluya. Psalm sijui ni 122 ama ni 121 inasema, nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Siku ya leo wewe uendi kwa nyumba ya Bwana. Siku ya leo wewe ndio nyumba ya Bwana. Walikuwa wanafurahi kwenda kwa nyumba ya Bwana ili watoe sacrifice ya ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wewe kwenyu unatoanga sacrifice? Kanisa yenu wewe unatoanga sacrifice ya mbuzi, kondoo na ng'ombe? Hautoi, ni kwa sababu Yesu alitoa moja. Maandiko inasema in the book of Hebrews chapter 10 inasema this man when he offered one sacrifice, this sacrifice was enough for each and every one of us. Leo we are celebrating in the house of God because Jesus Christ died on the cross of Calvary. Yohana alipomtazama, Yohana, John the Baptist was a celebrity. John the Baptist, wewe yuko na Facebook account uko na watu pengine 20 na unaringaringa hapo. Uko pengine na YouTube uko na watu mia mia. Ukitembea hii Matisi unataka kugonga watu hii barabara yote. Bwana, ungekuwa John the Baptist ungekuwa unasema nini? John the Baptist, the whole Israel was behind him. Israel mzima, Palestine mzima ilikuwa behind him. Because John the Baptist alipokuja kulikuwa na silence. Mungu alinyamaza miaka 400. Hakuna nabii, hakuna mtu yoyote, hakuna mtu anaongea. Mungu alikuwa amenyamaza. All of a sudden, John the Baptist anatokea. Anapotokea anasema, "I am of the voice of someone crying in the wilderness. I'm coming to prepare the way for a Messiah." Watu wanakuja wanafurahia John the Baptist. John the Baptist alikuwa na watu wengi hata kuliko Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi moja John the Baptist amejawa na watu, watu ni wengi wanamfuata. Leo utajiri wa mtu ni watu. Okay? You young people who are growing, let me tell you something. True riches is people. Okay? In the book of Mark chapter 10 from verse 28, Simon Peter anamuuliza Yesu, anamwambia Yesu, tumekufuata Yesu na tutapata nini? Unajua Yesu tumekufuatafuata. Unajua huyu Simon Peter ni kama alikuwa Mkenya. Unajua Mkenya akikufuata lazima ajue ni nini tutapata. Nakwambia basi tumekufuatafuata sana, lakini sioni kama kuna kitu tunapata. So Simon Peter alimwambia Yesu, Bwana, tunakufuata Bwana, tumewacha kila kitu Yesu, tunapata nini Yesu? Yesu akamwambia Simon, mtapata mazuri, mtapata mandugu, madada, mashamba, manyumba. Alimwambia mtapata vitu hivi vyote katika ufalme, na akasema na mtapata pia kudhihakiwa, mtapata persecution.
Haleluya. Unajua tunapofika kwa persecution tunasikia unasema, "Hey, hapana, mimi hapana." Yesu alisema utapata hata hiyo. So true riches are people. Leo Mungu akikupatia watu, inatakana uheshimu hao watu. Sababu hao watu wako na mali. Mara kwa mara mimi wanasema ya kwamba pesa haiwezi kukuzika. Brother, unaweza kuwa na milioni 10, ukikufa kwa nyumba itakuwa inakuangalia tu. Unaoza na inakuangalia tu. It demands someone akuje akuangalie na kufanya nini? Akuzike, urest in peace. Pesa yako haiwezi kukuzika. Watu. That's why tunasema watu ni wa maana. John the Baptist alikuwa na hao watu nyuma na alikuwa nao wengi, lakini walipokuwa wakimfuata hakukuwa na pahali pa kuwapeleka. John the Baptist aliwatazama akasema, "Nyinyi, mimi I must decrease and Jesus must increase." You can imagine wewe sasa uko na watu wangapi? Your Facebook account iko na watu wangapi? Inaweza kuwa na watu 2000 na hakuna siku umewambia kuhusu Yesu. You are not decreasing. You must decrease so that Christ can do what? Can increase. Tell those people about Christ Jesus because you are born again. Alikupatia uzima na hiyo uzima ambayo amekupatia is a good thing. Some of you cannot even share a sermon ya pastor yako amehubiri. Nasema, "Mimi, mimi, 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 mimi." And you are born again. You are ashamed of the gospel. Wakati ilifika wakati ya John the Baptist, he had people. He had everything. The whole Israel were looking at him. He said, "No. I must decrease. He must increase." Wakati John the Baptist amesimama kwa kubatiza watu, anawachana na kubatiza watu. Watu wanamwangalia John the Baptist. Anasema, "Nyinyi, tazameni mwana kondoo wa nini? Wa Mungu aondoaye nini?" That was a good news. It was a good news. Good news ambayo bado inahubiriwa leo kanisani. It's good news. Wachana na vitu zote za dunia, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi. Problem ya mwanadamu tangu zamani haijawahi kuwa pesa. Wewe leo mwenye unakuwa, usifikiri ati problem yako ni pesa. Your problem is not money. Wewe sasa uko hapo unasema, "Wacha nimfuate Mungu, pengine niko na mashida, atanisaidia pesa." God will not give you money. He will give you Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema every treasure that we need and every wisdom and knowledge is hidden where?
Christ Jesus.
Is hidden in Christ. Do you want money? Yesu anasema in the book of John chapter 14 verse 6, anasema, "I am the way." Anasema, "I am the way to make money. I am the way to marriage." Do you want to get married? Young girls, do you want to get married? Young men, do you want to get married? Jesus is the way to marriage. Do you want to get rich? Jesus is the way to riches.
Amen.
Because when you pass through Jesus, you will get riches that will add no sorrow.
Amen.
There are people wamepata utajiri, si ati walipitia Yesu, wamepata utajiri njia ingine, lakini kansa inawaua. Stress inawaua. Wako na depression. Ni kwa sababu gani? Haikupitia kwa Yesu. Leo wewe ambao bado uko ungali kijana mdogo, tafuta mali kupitia kwa Yesu. Yesu anasema, "Mimi ndio njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba." I don't care whether you are a Muslim or not. Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwa nani?
Kwa Yesu.
Ila kupitia kwa Yesu Kristo.
Amen.
Simon anapoandika barua anasema, "I am Simon Peter." Confidently because Yesu amembadilisha. I have a new identity. Jana yangu si mzuri. Nikianza kukuambia mambo yangu yenye nilifanya jana si mzuri. Lakini leo sababu niko ndani ya Yesu, nitakuelezea mambo ambayo Yesu amefanya. Mimi sitajigamba hapa ati nimepiga magoti, nimefanya bidii ndio Mungu amenisaidia. Hakuna, Yesu ndio amenisaidia nifike penye nimefika. Kuna wimbo vijana wanaimbanga hapa, wanasema, "Mahali nimetoka, nimeona wema wako, ndiposa mimi nasema wewe ni Ebeneza." Penye nimetoka mimi na penye ninaenda ni Yesu tu. Hakuna kitu kingine. Kama hatutahubiri injili ya Yesu Kristo, then we better shut up and pack and let us leave the church. Because Yesu mwenyewe anamwambia Peter in the book of Matthew, Matthew chapter 16 from verse 13, anamwambia, anawauliza wanafunzi, anaambia wanafunzi, "Watu wanasema mimi ni nani? Wengine wanasema wewe ni Yeremia, Wengine wanasema wewe ni John the Baptist, wengine wanasema wewe ni Elijah. Lakini Yesu anauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? You need to have a personal revelation. Wewe unasema Yesu ni nani? Mtoto ya Mungu. Wewe unasema aje? Yesu ni nani kwako? Ni mtu ya kunisaidia pesa ingie kwa mfuko. Ni mtu ya kunisaidia watu tusikuwe na vita hii Kenya, tuendelee tu kuishi. My friend, I can tell you this. Jesus is God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye atakusaidia kwa hii maneno yote. Nyinyi watoto wadogo ambao nyinyi bado mwenye mko youth bado mjaolewa. Nasema mimi, wewe ngoja, natafuta kijana mwenye ako handsome. Nataka tall handsome. Na mtu mnono. Huyo tall handsome atakukanyaga kwa nyumba ile hujaiona. You need Jesus to help you to select a better person.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuolewa na mtu tall and handsome, tall and handsome without Jesus ni madudu tu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Madudu tu, hakuna kitu hapo. Maandiko inasema in the book of Ephesians chapter 2, ukianzia hapo inasema, and you are dead. Anasema na nyinyi mlikuwa mmekufa, lakini sasa mmepokea hai kupitia kwa kumwamini Yesu Kristo. Wewe unataka kuolewa na watu wenye wamekufa, unalala naye kwa kitanda, mtu amekufa. That's why we say today, get married to your brother, get married to your sister. It is allowed in the kingdom. Which sister am I talking about? I'm talking about them that are born again.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you are born again, get married to someone who is born again. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao waliokoka wakitembea kwa hii mabarabara, usifikiri ati wako hai.
Amen.
Spirit zao zimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Miili inaweza kuwa inatembea. Anasema sister, nikikukamata naweza kufanya maneno ni sawa, but you are dead. Get someone who is not dead. Get someone who is born again.
Hallelujah.
This man is born again. He is alive in the spirit, but the body is dead. But even if it is dead, he is empowered by the spirit that lives in him. Nani? Mtu anatoa ufundo, ananuka mainzi, mainzi zinaanguka tu hivi. Na unasema yes, tall handsome. I want a tall and handsome. Unalala na mufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaokolewa na kufufuliwa na Yesu Kristo.
Amen.
Maandiko inasema, kusoma kitabu cha Ephesians chapter 2 from verse 6, inasema na nyinyi mlifufuliwa. Mlifufuliwa, walifufua nini? Alifufua roho ambayo ilikuwa imekufa. Maandiko inasema in the book of 2 Corinthians chapter 5 from verse 17 inasema, if any man is in Christ, he is a new creation. You are a new creation.
Hallelujah. Yes.
Where? In the spirit.
Yes.
Ni kwa neema. Hakuna kitu wewe usiniambie ati mimi unajua nilizaliwa kutoka katika tumbo ya mama yangu, I am beautiful. Mungu akikuangalia, you are a dead man.
Without Christ.
You must find Christ so that you can be clean.
Yes.
Hakuna maji hii dunia ama sabuni ambayo inaweza kubadilisha wewe.
Yes.
Umeenda pale ati basi niuzie ile sabuni ya kunifanya nikuwe msafi na nini? Mbele ya Mungu na hiyo masabuni yako upotelea mbali.
Yes.
There is a blood of the Lamb.
Yes.
Maandiko inasema si damu kama ya Abeli ambayo inataka revenge. Ni damu ya kuondoa dhambi na kusafisha. Na ndio maana tunasema damu ya kondoo.
Amen. Mwana-kondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya kondoo hii inasafisha Bwana. Petero huyu Petero alikuwa anamzuia Yesu, alikuwa anamwambia Yesu wewe. Yesu alimwambia unajua Petero baada ya Petero kusema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ufunuo yote, Yesu akasema Petero, akamwambia wewe umebarikiwa. Na akamwambia vitu mingi hapo. Alafu baadaye Petero anamwambia Yesu anamwambia sasa, ili haya maneno ambayo nimekwambia yatimike, lazima nikufe msalabani. Petero aliposikia Yesu anasema ati akufe msalabani, Petero akakumbuka wapi? Mfuko. Sababu alipokuwa akitembea na Yesu, Yesu akisema samaki, samaki zinafanya nini? Na Petero anaenda anauza, anaweka pesa wapi? Lakini sasa hapa Yesu anasema atafanya nini? Bwana sponsor anasema atafanya nini? Si Kenya kuna masponsor. Wasichana wetu wamemaliza form 4. Vile amemaliza ma form 4, amepaka adimisi vizuri, nice and lovely, Anatembea kwa barabara anasema nataka kukonda. Wazungu wanapendanga wale wamekonda. Nani? We kula chakula kama an African lady. Kula ugali, wacha kukonda, kula ugali. God will send someone to marry you.
Yes.
Wanasema wacha tukonde. Tunaonanga Jerona akikimbia, wazungu wanasema, "No, Jerona, you are beautiful." Wanafurahia. Nani? Let me tell you something. Eat your food. Get satisfied. God will give you an African man.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Petero anamwambia Yesu, "Ah, ah, usiende huko." Yesu anamwambia, "Get behind me who?
You Satan.
Satan, get behind me. Because you don't know the things of God." There are people who are not thinking about God. Hawaongei kuhusu Mungu, wanaongea vitu zingine tu za dunia. Lakini leo mimi nakuongelesha kuhusu Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba hii ni mkate ambaye ilitoka mbinguni, ikakuja ikakaa na wanadamu. Ukikula hii mkate hautaiona njaa. Hii ni maji ambayo ukikunywa hautaona kiu. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu atakusaidia. Ukikuja hapa nikwambie nunua hii kifagio, itafagia dhambi, nitakuwa nakudanganya. Ukikuja hapa nikwambie hii sabuni itaosha dhambi, nitakuwa nakudanganya. Na tutasimama kwa hukumu na wewe. Haleluya. Mimi leo nimenawa mkono yangu. Kitu ambayo inaondoa dhambi kwa mwanadamu ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na damu ya Yesu Kristo hakika inasafisha sawasawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo inasafisha sawasawa. Yesu Kristo ametembea na huyu Petero. Huyu Petero wakati mwingine anasema, "Huyu Yesu mimi simjui. Msinilete." Jamaa anaota moto namna hii, anaona venye Yesu anapokea viboko, anasema, "We! Sponsor. Sponsor anapokea viboko bwana." Wasichana wetu wa Kenya leo nimeona umemaliza form 4, ati nasema ati nataka kutafuta mzungu. Unataka kuzaa na mzee. Na umewacha vijana wa Kenya hapa Baranoti, vijana wako na nguvu mzuri, ati unataka kuolewa na mzee. Mzee mwenye ngozi yake anasanya sanya na pegs. Utashika wapi sasa? Ati sponsor. Utakamata wapi? Mimi nawauliza nyinyi wasichana wa Kenya, utashika yeye wapi? Stop that nonsense. Enda katika ufalme, sikia maandiko. Unaposikia maandiko, kaa kwenye maandiko. Unapokaa kwa maandiko, Biblia inasema ya kwamba mimi si muongo, nidanganye. Mungu si muongo adanganye. If he has promised you something, surely he will do.
Amen.
Mungu hawezi kukudanganya. Mwanadamu atakudanganya, wanadamu ni waongo. Mwanadamu anakupenda sababu kuna kitu uko nayo. Wewe mwanamke anakupenda sababu anataka kukupea mimba. Akikupatia mimba anakwambia enda zako. Mungu akikupenda anataka kukuongezea value. You can take that one to the bank.
Amen.
God wants to add value in your life, not that anataka kukuumiza, anataka kukuongezea zaidi. Na nini matisi utanipata nikihubiri tu injili hata kwa barabara huko. Utapata nikihubiri tu Yesu.
Amen.
Hata ukinipiga mawe ama uniteme mate, nitahubiri Yesu. Na baada ya kuhubiri, niambie my wife kuweka kama hii nusu hapo na ugali, nichafue.
Amen.
Niko na amani. Sababu huyo Yesu aliondoa dhambi. Hakuna mwanadamu anaweza kuondoa dhambi.
Yes.
Ni mwanadamu tu aliyetoka juu akakuja duniani akazaliwa kutoka kwa Maria. Biblia inasema kwamba hakuwahi tenda dhambi. Huyu mwanadamu hakuwahi tenda dhambi sababu hii ni mbegu ya mwanamke. Sisi wote ni mbegu ya mwanaume. Msichana unaweza tembea tembea hapo, baba yako amewachana na mama yako, umeenda kuishi na mama yako. Unaanza kusema sasa mimi ni mtoto ya mama. Nani alikwambia? You with your waist. Nani alikwambia wewe ni mtoto ya mama? Wewe ni mbegu ya mwanaume. You are born of a man. Without that man, haungezaliwa. Hallelujah. Bila mwanaume haungezaliwa. That's why you are a sinner. But today we are not sinners. Today we are the righteousness of God. Not because of what we have done, but because of what Christ has done on the cross of Calvary.
Hallelujah.
Brother, usipotee. Useme ati unajua sijui nilijipata hapa aje, sijui ati mbinguni, sijui mbinguni, sijui aje.
Yesu.
Hakuna guessing. Yesu anaweza rudi anytime.
Yes.
Akirudi anytime, be sure.
Yes.
Maandiko yanasema watu wawili watakuwa wanaenda wapi? Kushaga unga. Umekamata mufu wako, unasema, "Sweetie baby, I like you." Mufu umemkamata kwa mkono. Unasikia mkono imewachiliwa, wewe umebadilika, amekuwa umewachwa na hii manguo yako hapa. Anasema na hii manguo ni ya nani? Anaangalia angalia, kumbe umeshaenda. Biblia inasema within a twinkle of an eye. Mwanakondoo atafika na kuchukua, sababu you are the property of Jesus Christ. Maandiko inasema, don't you know that your bodies are the temple of the Holy Spirit? Hamjajua kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Hii miili sio yenu. Haleluya. Naona siku hizi kwa Facebook wakipiga picha, picha unapiga ukiwa umeangalia mbele ama naona mkipiga picha unafanya ati this is marketable. Let me tell you something. Hiyo vitu unafanya hivi sio yako. Those are properties of the Holy Spirit. Hizo ni mali ya Roho Mtakatifu. Wacha kudisplay. Hiyo mali ya wenyewe. Ukipiga picha ukitaka kupiga smile, eh? Unapiga picha. Why are you showing us what your mama gave you? Achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye alitukomboa. Sisi ni mali ya wenyewe. Tukiishi katika ulimwengu huu, tunaishi ni kwa sababu ya neema yake. Wacha nikwambie, ni Mungu ametaka uishi. Mungu ametaka uishi ili wewe ukuwe barua ambaye inasomeka, na hii barua ni Kristo Yesu. Simon anaandika barua, anasema, "I am Simon Peter." Alafu anasema, "I am an apostle of Jesus Christ." Yaani anasema kwamba mimi ni mtume wa Yesu Kristo. Sina ajenda ingine katika ulimwengu huu, sina ajenda ingine. Ajenda yangu ni Kristo Yesu na hakuna mtu mwingine. Wewe ajenda yako ni gani kwa hii dunia? Kuna watu ajenda yao ni kusumbua mabwana ya wengine. Kuna watu ajenda yao ni kusumbua familia za wengine. Wewe ajenda yako kama si ya Yesu, wachana na hizo ajenda zingine, anza kuwa na ile ajenda ambayo ni Kristo Yesu. Sina kazi ingine ya kufanya hii dunia kama si kuhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anatoanga certificate ati wakati nilikuwa kijana bwana nilikuwa moto. Eh? Si mchezo. Unaonyesha watu ati miniskirt ulikuwa ukivaa ukiwa kijana. Eh? Ati iko na certificate? Haina certificate. Lakini mawaidha na mashauri pengine ulikuwa una impact the lives of men. Iko na certificate. Maandiko yanasema tukisimama katika kiti cha enzi watu watapewa ma crowns. Taji. Wewe pengine ukifika mbinguni hakuna taji. Unaangalia watu wengine wakipewa. Wewe tu ni hapa wengine wakipewa. Wewe hauna. Ni kwa sababu hapa duniani kazi yako ilikuwa ni kusumbua watu. Bwana Yesu asifiwe. Tulieni kwa makanisa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Pendeni mandugu. Fanyeni kazi ya Mungu bila kutaka kukuwa noticed. Wewe, mimi naonanga wanadamu ati pengine this young ladies nimeona siku hizi ati ukitembelea orphanage, eh? Unapiga watu picha, unapiga watu picha, watoto picha orphanage ukiwapatia, na pengine umewanunulia tu macrisps ya shilingi 100. Umepiga picha, umedisplay. Nani alikwambia utapata crown? Utapata crown ya wanadamu, lakini ya Mungu hautapata. Alafu nasema hapa ati crisps manenos. Na ni ya 100. Na Mungu akikupatia 500,000, wewe utafanya nini hii dunia? Si utaua watu, umalize watu ya Mungu. Maandiko inasema sisi ni wana wa Mungu. Na maandiko inasema sisi ni watakatifu. Wewe, jua leo wewe ni mtakatifu.
Amen.
Kama umeokoka wewe ni mtakatifu. Paulo anapowaandikia Wakorintho anasema nyinyi ni watakatifu, kanisa la Mungu. Unapotembea barabarani jua wewe ni mtakatifu. Hapa nasema mimi ni mtenda dhambi tu, mtenda dhambi nini? Wewe ni mtakatifu. Na kama kuna dhambi unafanya, wachana nayo. Ambia Roho Mtakatifu, nisaidie niwache hii. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie msichana fulani ndio anataka kuolewa, lakini injili ya anahubiri hapana injili ya mchezo. Unafikiria una Roho Mtakatifu? Mnafikiri hamuna? Vijana, mnafikiri hamuna Roho Mtakatifu? Mko naye. Unaweza Simama uombee mtu apone, kiwete amke, vitu zifanyike, wafu wafufuke. By the way, wacha niwaambie kuanzia leo, ukienda kwa matanga, mnaenda matanga? Yeah? Ukienda kwa matanga, si wanasemanga ni wakati ya kuona mwili. Wewe ukienda kuona mwili, nenea hiyo mwili. Ambie kama ni Joseph, ambie Joseph amka. Joseph amka bwana. Na usitoke hapo, Joseph amka bwana. Ishi. Kwa jina la Yesu nasema amka. Asipoamka usijali, just go. Practice. Because the Holy Spirit is already in you. Na akiamka usichafue mbio kama wengine. Simama hapo sababu wewe ndio umefanya nini? Wewe ndio umemwamsha. Mko na nguvu, lakini hamjui mko na nguvu. Bado mnangoja ati Baba shuka. Roho Mtakatifu alishuka miaka 2000 iliyopita na wewe yuko kwa roho yako, anaishi pamoja na wewe. Maandiko yanasema whoever that is joined to the Lord is one spirit with him. Wewe umeunganika na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu hawezi toka. Now, maandiko yanasema ukisoma Hebrews chapter 13 verse 5 inasema I will never leave you nor forsake you. Wewe msichana, wakati unapeleka hii mwili yako kwa usherati, jua unapeleka Roho Mtakatifu wapi?
Usherati.
Imagine huko kufanyisha tu Yesu msherati. Nasema Yesu niko kukufanyisha hapa leo utaamini. Unafanyisha mwili ya Kristo na Kristo akiwa hapo. Maandiko inasema sitakuacha wala kukusahau. Yeye yuko pamoja na wewe ukimfanyisha tu usherati. Leo ukitoka hapa jua kwamba hii ni kumbe nafanyishaga Roho Mtakatifu, achana naye.
Amen.
Msichana, kama umetoa suruali imefika hapa na ukumbuke hii mwili ni ya Roho Mtakatifu, vaa suruali yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Vaa suruali yako ama uache hapo. Enda kabisa. Maandiko yanasema torokeni zinaa. Haisemi simameni hapo mkiomba. Torokeni nini? Torokeni zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwili hapana yenu, hii mwili ni ya wenyewe. Wewe unajua sanduku la agano? Unajua sanduku la agano?
Yes.
Eh? Sanduku la agano watu walikuwa wakishika wanafanya nini? Si ni show? Hii mwili yako leo mtu akishika. Mimi nakueleza kama mtumishi wa Mungu leo. Leo mwili mtu atagusa na kae. Mtu wenyewe atazimia ukiwa na yeye waseme umeua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtakatifu.
Yes.
Watakatifu tunangoja Yesu akirudi tuanze kumarch tukitembea na gauni nyeupe tukienda pamoja na yeye. Wewe matendo ya usherati uko naye wapi? Na mwili ya wenyewe nani alikwambia uokoke? Na hapa kwa ufalme hakuna kutoka. Ukishaingia umefanya nini? Naomba Mungu anisaidie sijui. Ati nataka niibe ndio nikuwe tajiri. Watakushika tu. Unaenda kuiba watakushika sababu wewe si mwenye dhambi. Wenye dhambi ndio wakishika wakiiba washikwangwi. Lakini wewe mwenye uliokoka. Mwenzangu na watu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nampenda Yesu, nimeokoka. Kwisha. Hakuna kutoka huko ulikoingia. Huko ni umezaliwa huko.
Yes.
Unataka kurudi Uganda kufanya nini na umezaliwa Kenya? Umeokoka.
Amen.
Leo wewe jua kwamba nimeokoka na hakuna pahali nitaenda, nimeokoka hata ufanye nani, hata leo ufanye dhambi ya aina gani, hauwezi toka kwa hiyo ufalme. Bado tu uko ndani, lakini wewe ni mtoto. Haujaelewa mambo ya kifalme. Wenye wamekuwa, ndiye anasema mimi nimekuwa, I'm responsible now, I cannot sin. Lakini watoto bado wanatenda dhambi. Leo nimekueleza hii mwili yako ni hekalu ya mtu. Hapo kwa madhabahu tunaweza fanya tabia mbaya. Kwa nini? Sasa nasema hapo madhabahuni, wewe ndio madhabahu, wachana na hii. Wachana na hii. Hapa tuliinua tu juu. Unajua mimi ni mfupi. Ndio mlio. Lakini madhabahu yenyewe, wewe nataka leo ukitembea sema mimi ni madhabahu.
Amen.
Nataka useme wewe ni madhabahu.
Mimi ni madhabahu.
Wewe ndio madhabahu.
Yes.
Bwana asifiwe. Shetani wakikuona unakuja they scatter.
Yes.
Mimi nakwambia hii matisi wa yaani ukitokea hivi. Maandiko inasema ya kwamba when Jesus Christ Matiti kuni hivi. Tembea vizuri. Bwana asifiwe. Unatembea kwa barabara, hata wewe uko design kutembea namna hii, lakini unajikaza tu watu waone na hakuna. Haleluya. Maandiko yanasema we are fearfully and wonderfully. Haleluya. Hata kama hakuna, you are fearfully and
Wonderfully made.
Mungu alikuwa anataka kukunyima sababu ungekuwa na ungesumbua watu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako nayo wanasumbua hii kuta ya matiti sana nayo, lakini Mungu alisema wewe usikuwe nayo, utapata mtu mwenye atakangi hiyo. Wengine wameenda to an extent ya kutafuta mashindano ati wadunge ikuwe kubwa. Wachana nayo venye iko nani itaenda kombo, ingine itakuwa kubwa, ingine ndogo. Itabidi uongezee pampers. Unaweka pampers kwa moja, moja ikae. Lakini utaharibu shape bwana. You are fearfully and
Wonderfully made.
Haleluya. Wewe umeumbwa vizuri bwana. Mungu, wacha nikwambie, Mungu asikwambie ati unajua siku hizi vijana ni wachache, wanawake ni nani alikwambia? Mungu kama wanawake ni wengi, wengine Mungu amewachukua ili wapate mabwana hapo duniani. God is not careless. Mungu ndiye alikuumba wewe, is not careless. Kuna bwana amekuwekea wewe mwanaume, kuna mke Mungu amekuwekea. Hakuna mtu atakayekuwa hapa excess. Ati unajua siku hizi wengine hata umefika miaka 20, 28 umeanza kukimbia kusumbua sumbua watu ati unataka kuolewa. Nani, relax tu, Mungu ataleta bwana.
Amen.
Wako tayari, they are prepared, they are waiting for you. Haleluya.
Amen.
Wewe wacha kusumbua watu hii matiti bwana. Patia sisi amani. Wengine naona wanatembea tu na baika hapa kwa matiti. Baika ni kitu ya kutembea nayo nani? Na zingine hata zimetoboka lakini unasumbua tu watu. Haleluya. Baika ni ina. Si tunasemaga underwear.
Where?
Kama ni underwear ni underwear. Wewe unaona kitu nimevaa ni underwear? Haleluya. Mkiniangalia nimevaa underwear. Mbona unataka kutembea na baika kusumbua watu?